Leo nataka nikwambie mtu wa Mungu kwamba maisha yako unayoyaishi hapa duniani ni kopi kabisa ya maisha ambayo yalishatengenezwa na Mungu. Kwa hiyo wewe unaishi marudio. Ndio maana una uwezo wa kuwa upo kwenye ndoto, lakini unaona maisha ambayo yalishawahi kupita au maisha ambayo yajayo. Kumbuka, Mungu anaweza kutawala maisha yaliyopita, yaliyopo na yajayo, na akakuonesha wazi wazi. Lakini giza au mtu wa giza anajua kile kilichopo. Ndio maana shetani anapambana na kile kitu ulichonacho kwa muda huo. Hana access ya kitu kijacho kwenye maisha yako, lakini pia yeye atakukumbusha kile kilichopita ili kiwe ni kikwazo cha maisha yako haya yaliyopo na yajayo. Lakini ungejua hiyo siri kwamba shetani hana access ya mbele yako, ina maana utaweza kumshinda hapa katikati wala bila kusumbuka na ukafanikiwa sana hapa duniani. Ndio maana nataka nikupe neno hapa. Ukisoma Yeremia sura ya kwanza mstari wa 5, mstari wa 5 hadi wa 8, anakuambia kwamba kabla sijakuumba katika tumbo na alikujua, na kabla hujatoka tumboni na alikutakasa. Unaona, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa, usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi niko pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Hii ina maana gani? Hem, tengeneza picha juu ya maisha yako yajayo. Mungu anakwambiaje? Kipindi unatoka tumboni alikujua. Ndio maana ukiwa tumboni na kuja kuzaliwa, giza linakuwa halina maana, haliwezi likakudhuru. Lakini pale kwenye process ya kutoka, hapo shetani ndo anapopigania. Yaani wewe pale kwenye kutoka, kwa sababu kipindi unaumba tumboni mwa mama, yeye anakujua vizuri tu, alikuwekea mkono wake tu, alisha kubariki, alisha kunenea hatima, alisha kutangaza kwamba wewe utakuwa nabii wa kimataifa. Ndio maana kwa nini Mungu amesema utakuwa nabii wa kimataifa? Kwa sababu kila mwanadamu yeyote hapa duniani ana unabii, ana maono ndani yake. Ndio maana kila mwanadamu ana access ya taarifa za kiroho kupitia ndoto. Ndio maana ukisoma maandiko matakatifu, ukisoma Yakobo, ukisoma Ayubu, Job sura ya 33, sura ya 33 mstari wa 14, 13, 14 pale anakwambiaje? Kwamba Mungu anaongea na wewe kwenye ndoto. Mungu anaongea na kila mtu, ila sisi watu ndo hatuelewi, hatujui. Muda mwingine kwa sababu hatujui tafsiri za ndoto, maisha yetu yanazidi kuibiwa, tunazidi kuharibiwa, tunazidi kuonewa na adui, kwa sababu tunaongea na Mungu, lakini muda mwingine kwa sababu ya mentality za watu wengi, ukiota ndoto fulani unakimbizwa na nyoka sio na nini, ni shetani, ni ndoto za kishetani. Hapana, shetani hana uwezo wa kucontrol ndoto wala kukupa ndoto yoyote. Mwenye uwezo wa kucontrol ndoto na ulimwengu wa roho ni Mungu, ambaye kupitia ndoto anakuonya, kupitia ndoto anakupa taarifa, kupitia ndoto anataka kukuokoa na jambo baya, kupitia ndoto anakuelekeza ufanye nini, kupitia ndoto anatatua tatizo. Ndio maana kazi ya ndoto sana sana ni kuredeem, kukomboa. Ndio maana jina la Yesu Kristu lilikuja kwa ajili ya kukomboa, kwamba kila mwaminie hatokufa bali atakuwa na uzima wa milele kupitia jina lake. Kwa hiyo kumbe ndoto ni mawasiliano, ni connection, ni taarifa za kimungu, ni ujumbe wa malaika wa Mungu unaletwa kwetu sisi moja kwa moja kutoka kwa Mungu. Lakini kwa sababu we perceive it not, hatuelewi, hatujali, we don't care about dreams. Ndio maana watakatifu wengi wamekuwa wakisema, oh, nakufa, sio nimeota niko kaburini. Sawa, umeota upo kaburini, hiyo ni ndoto ambayo inaelekeza vibaya, lakini ujue taarifa imetoka kwa Mungu kukuonya kwamba kuna kitu kinaendelea kwenye maisha yako ambacho lazima uwe makini nacho. Ambacho uwe makini nacho, ili sasa uweze kuchukua hatua ya kiroho ya kumwomba Mungu juu ya kitu fulani, kwa sababu ndoto, ndio maana kipindi kile ukifuatilia maandiko matakatifu wote Kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha mwisho kabisa Revelation, Ufunuo wa Yohana, yote yanaongelea watu wote waliofanya maajabu, miujiza, walikuwa wanatokewa na ndoto. Yesu Kristo, chochote kilichokuja kinatokea pale, Marikia sijui na nini, yote alikuwa ni ndoto. Chukulia mfano wakina Ibrahimu anakuja kubarikiwa, ilikuwa ni ndoto. Chukulia mfano wakina Yakobo, ndoto. Musa, ndoto na maono. Kukumbe tumefikia hatua watumishi wengi wa Mungu tumekuwa tukimpa adui nguvu ya kuendesha maisha yetu ya kiroho. Ndio maana wengi tunakufa maskini, wengi hatukui kiroho, wengi tunazidi kuteseka kwa kupasivu au kuchukua taarifa zisizo sahihi na kupachika kazi ya Mungu kumpa shetani. Kwa sababu unapompa credit shetani, Mungu anajitoa na kuacha. Lakini unapomcredit Mungu kwamba Mungu asante, kupitia hii ndoto nimejifunza kitu fulani, lazima tufikie hatua tutofautishe majinamizi alafu na ndoto. Ndoto ni ile ndoto hata kama muda mwingine ilikuwa inatisha, inakuelekeza sio unaporomoka kwenye mito, sio upo baharini. Ni ndoto ambazo Mungu anakuonya juu ya kitu fulani, lakini tofauti na yale majinamizi yanayokuvamia ukakuta linakuja kupiga, unatoka, unakurupuka, unapiga kelele, umesweti, umenini. Hiyo ni majinamizi ambayo pia lazima kuwa makini, yenyewe ni source ya demonic issue ya kishetani. Lakini linapokuja swala la ndoto, we are the child of God, lazima to pay attention, tuwe makini kufuatilia, tuwe makini kuielewa ndoto, tuwe makini kumwomba Mungu atukumbushe, kwa sababu unaweza wote ndoto. Na kwa nini 90% ya watu wengi wanasahau ndoto? Kwa sababu Mungu anakuwa amekupa taarifa, mwovu anakuja anaiba ile ndoto. Ukishatoka kwenye roho, ukija kwenye nafsi, hapa kwenye akili, maamuzi na hisia, pale pale shetani ndio alipo anaponyakulia ndoto za watu wengi. Unatoka kule, baadaye kuja kuileta sasa in the real life, baada ya kutoka usingizini na viungo vyako, akili, mwili kukumbuka, Mungu anakuiba, shetani anakuiba ufahamu, anakutengenezea hisia za woga, lakini pia anakuharibu maamuzi yako, unakuta unaharibika. Ndio maana mimi nataka nikwambie hivi kwamba shetani hana uwezo wa kucontrol ulimwengu wako wa roho. Roho yako hana uwezo na hana mamlaka. Shetani anaweza control nafsi yako. Nafsi yako inajumuisha vitu gani? Inajumuisha akili, inajumuisha maamuzi, inajumuisha hisia zako. Ndio maana shetani ana uwezo wa kuvuruga akili, uchukue maamuzi ambayo sio, lakini akuletee hisia ambazo zinakutengenezea kushawishika kufanya dhambi na kumchukiza Mungu. Lakini pia shetani anaweza control mwili wako. Mwili, shetani ana uwezo wa kukuchezea mwili, lakini hana uwezo wa kuchezea roho. Sasa anachokifanya shetani, unapolala tu ukaruhusu roho kutoka kusafiri kwenye ulimwengu wa roho kwenda kuchukua ujumbe kwa Mungu, hapa hapa katikati, kama haupo kiroho, ina maana ndio maana watu wengi hawapokei taarifa ya kimungu juu ya maisha yao, hawapokei unabii juu ya maisha yao, hawapokei mwelekeo wa maisha yao, kwa sababu hapa katikati kuna kizuizi. Na vitu vinavyozuia zaidi ni kwamba unakuta hauombi wala haufungi. Hata kama unaomba lakini hauko serious, hautumii maandiko, hausomi maandiko matakatifu. Lakini cha tatu unakuta sio mtakatifu, hujaweka wakfu mbele ya Mungu. Na wakati Mungu amesema mwili wako ni hekalu ya Bwana, lakini wewe ni kila siku uzinzi, uasherati, wivu, nyang'anyi, usaganaji, vitu vichafu. Kwa vile vitu haviwezi vikachukua vikaruhusu Roho Mtakatifu alete taarifa, au haviwezi vikaruhusu taarifa zikufikie, kwa sababu hapa katikati umeshajitenga na Mungu. Taarifa zitakuja hazitokufikia na shetani atazichukua kirahisi, kwa sababu Mungu hauna connection ile nzuri na Mungu. Ningeomba sana watu wa Mungu tujue kwamba sisi kabla ya kuzaliwa Mungu alitujua, alitutakasa na ametufanya manabii wa kimataifa. Hajasema watu fulani wamefanywa manabii, hapana. Amesema kila mmoja amefanywa nabii wa kimataifa. Ndo akasemaje hapa? Akasema usiogope, kwa sababu hao ya hao, maana ni mimi pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Ndio maana Yesu alivyotoka akaitwa Emmanuel, akiwa na maana ni Bwana pamoja nasi. Ndio maana wakasema kwamba kila amwaminie Yesu Kristo hatokufa bali atakuwa na uzima, kwa sababu atakuwa na wewe. Sasa ni mara ngapi tunajitenga na Mungu? Lazima tujiulize maswali. Ni lini tutamrudia Mungu, tuanze kuishi nyenendo zake, tuanze kumpenda, kumjali, kumheshimu? Kumbuka wazee 24 wa mbinguni, wazee 24 na wenye uhai wanne. Wenye uhai wanne, kuna moja ni binadamu, kuna simba, kuna mwenye kichwa cha simba, kuna mwingine mwenye kichwa cha binadamu, kuna mwingine mwenye kichwa cha ndama, kuna mwingine mwenye kichwa cha tai. Hao wote wana macho pande zote, kwa hiyo wako kwa ajili ya kulinda, lakini pia wanakuwa wanaimba neno utukufu, utukufu, utukufu kwa Mungu aliyeko, aliyekuwepo, aliyepo na ajaye. Na wale wazee 24 wakiwa mbele yake wanasujudia, wewe ni Mungu mwenye kuheshimika, heshima ni kwako, utukufu ni kwako, Ukuu ni kwako. Kwa hiyo lazima tufikie hatua kama mbinguni madhabahu ya Mungu iko vile ina ulinzi na nguvu, tunapokuwa tunateteleka kwa kufata njia za kimwili, njia zisizofaa, tunapoteza ile access ya ufalme usiotikisika wa kule mbinguni, na tunaanza kuteswa na huyu mwovu wa hapa duniani. Maisha yetu yote, mimi nawaomba tumrudie Mungu, tuenende katika nyendezo zake, tupate taarifa na ujumbe kutoka kwa Mungu ili maisha yetu, uchumi wetu, biashara zetu na hatima za maisha yetu ziwe salama katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.